So wewe ndio online, mimi nakujibu na vitu zenye umesema because sikuwa nimepata time ya kukujibu, na sasa niko hapa kwa sababu hii live nimefungua juu nataka kukupatia message, a very good one. Before I give you the message, mimi nataka kujibu zitu zenye umekuwa ukiongelelea. Uliniita online widow 001. Sasa wewe ni kinyongi widow 001 class A plus, sawa? Suruali ya navy blue ulinyonga na big for very few, for only 5000 Kenya shillings, by the way. Ndio pesa yenye alikutumia on Tuesday, hiyo siku alinyonga na wewe. So kinyongi widow online, kinyongi widow, let me just inform you ya kwamba kama tunaongelelea majina zenye tunafaa kupatiana, nimekupatia hiyo jina, umesikia? Na hiyo jina yako ya Nyakabondo Tektotara kuna in Nyakabondo mofuo mawiye ng'ich mabuoyo tiarore. Ndio hiyo nimekutukana na nimekuambia okitek titar.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Dawa zangu na niko bipolar. Hii live itakuwa kwa Kiswahili na Kijaluo most of it. Nitajaribu sana niongee Kizungu kama naweza, but acha nifunge hii nywele inanikalia hapa juu aje. Dawa kuna. Tuko kwa bipolar nini? We are in bipolar mode. There is no nini. Wacha kwanza nisalimie Rachel kwa Kijaluo kwanza ndio nitaendelea. Namsalimia. Nyaka no, Nyaka Bondo. Nyaka Bondo tek totar. Nyaka Bondo tek totar. Ane makura mosi aluongi ka. Ana nyako soko. Majaneko pong'o bur mawuok kuma ji nosethoe chon moiki moduogo chier mochung' ndiki. Koro amosi. Ulianzisha vita na mimi, ukataja mume wangu, ukaambia bwana yangu ni takataka. Ulizika bwana vizuri, mimi bwanangu alikuwa ni takataka. Umesahau mimi sikuwahi pepeta mboro ya mwanaume miaka 5 isimame. Mi sikuwahi pepeta mboro ya bwana yangu iko nyaka no tek totar. Kitek titar tikudho ikudho chund dichuo nang'o? Moderators, block mtu yoyote mwenye anaandika hapo ati peace. Wakuwe blocked immediately. Sasa wacha nikuambie Rachel Otuoma. Hata sitakuita Rachel Otuoma. Wacha nikuite sasa Rachel Kinyongi Widow. Ulinyonga na Big Daddy na suruali ya navy blue. Sasa Kinyongi Widow, wacha nikuambie kitu. Uliniita online widow, mi pia nakupatia jina yako. Jina yako ni Kinyongi Widow. So Kinyongi Widow, let me inform you, I am ready for war and I am prepared for war. Mimi sina jina. Jina niliachanga kitambo before nizaliwe. Unajua pali jina yangu ilipoteanga na grandmother yangu Juliana. My grandmother Juliana used to sleep with white men, and she's the first woman who used to teach women English, how to talk to colonialists. Ndio maana unaona hii eloquence imetoka huko, si ati nini kitu ya ukoo. So hiyo time ndio jina yangu ilipoteanga juu I am named after my grandma. So sina jina. Umeelewa? We afadhali uko na jina yenye unatafuta nayo kukuja hapa Amerika. Uko na jina yenye unatafuta nayo mapesa kidogo kidogo, ni kitu yenye unataka kufanya. Mimi sina jina. Umeelewa?
Sina jina. Sasa mimi nimekuambia niko tayari for war. Sina shida na boyfriend yako mwenye Don Palace Furniture. Sina shida juu najua mnatombana. I don't have a problem with that. Wacha kupost kwa sababu unafaa kupostiwa na boyfriend yako. It's the right thing. Your man must post you. And I think it is good for you because honestly ume in darkness for almost 5 years. Sawa, umekaa in darkness for almost 5 years. So it's important ndio usaidike kidogo. Tumeelewa? So kwa vile umenitolea wito na ukasema ya kwamba eti niende nikatafute bwana yangu na kaburi yake, so nimekuja kukujibu. Kinyongi online widow. Kwanza wewe ndio online widow. Do you know why you are an online widow? Wewe ni online widow kwa sababu mpaka unanunuliwa online. Unanunuliwa online. Pads unanunuliwa online na watu wa TikTok. Chakula unanunuliwa online na watu wa TikTok. Kila kitu yako ya kwako ni online. So kama tunaongelelea online widows, you are the online widow. Tumeelewana? Kwa sababu hata hiyo nyumba yenye unaishi, yenye ulienda ati umeenda kuzikia bwana, ni watu wa TikTok jengea. Wenye wanasema sionekani wakuwe blocked. That's my intention, si kuonekana. Kuna kitu ninafanya. Sawa. So tukiongelelea online, tukue very careful because mimi I think online, wewe ndio the definition of online. Abi, ni vizuri umekuja mod wangu. Wewe ndio umekuwa online widow kwa sababu kila kitu yako ni online. Sawa? Ukiita nani? Amekuwa kini kila kitu yako. Asante. Utakuja kwa leo. So wewe ndio online. Mimi nakujibu na vitu zenye umesema because sikuwa nimepata time ya kukujibu. Na sasa niko hapa kwa sababu hii live nimefungua juu nataka kukupatia message, a very good one. Before I give you the message, mimi nataka kujibu zitu zenye umekuwa ukiongelelea. Uliniita online widow 001. Sasa wewe ni Kinyongi widow 001 class A plus. Sawa? Suruali ya navy blue. Ulinyonga na big for very few, for only 5,000 Kenya shillings, by the way. Ndio pesa yenye alikutumia on Tuesday. Hiyo siku alinyonga na wewe. So Kinyongi widow, online Kinyongi widow, let me just inform you ya kwamba kama tunaongelelea majina zenye tunafaa kupatiana, nimekupatia hiyo jina. Umesikia? Na hiyo jina yako ya Nyakabondo Tektotara kuna in Nyakabondo mofuo mawiye ng'ich mabuoyo tiarore. Ndio hiyo nimekutukana na nimekuambia okitek titar iming tifuo to pieri obeore. Ayanyi. Yes. Ayanyi. Nyakabondo mofuo to ming to piere obeore kaguok. Yeah. Sasa wacha tena nikujibu ingine so that you get it, because tunaenda polepole vile inafaa kukua. Mimi sina time ya kupiga kelele na kuruka. Siruki juu mboro ijanishtua. Mi naelewa kwa nini unarukanga kwa live zako, because it's the first time you are experiencing mboro, a real one. Juu ulikuwa umeishi cabbage. Ulikuwa umeishi na popo kwa nyumba, pumpkin. So ulitusi bwanangu takataka. Wewe ulikuwa na takataka akiwa mzima na akakuwa takataka hadi ile siku aliingia kwa kaburi. Juu takataka wake ilikuwa ile wakati unatombwa mbele ya bwana yako. So wewe ulikuwa na takataka, uliita wangu takataka, wako ni pumpkin. Sawa? Na kwanza an immobilized pumpkin. Ulipepeta mboro ya mwanaume miaka ngapi? Miaka 7. Mpaka saizi ukachoka, ukaanguka chini, ukaamua sasa unadinyana na nani? Marafiki za bwana wako, si ndio?
Sawa. Haya. Nakumekia clarifications na nakujibu vitu umesema, ndio mimi nakujibu. Mi sina shida. I'm just responding to you. Ile kitu umesema ndio mimi nakujibu. Sawa. Haya. Nini tena ulisema? Ulisema ati mimi juzi ndio nimeangalia meno zako. I've not been paying attention to you because honestly I don't think you're a person I should look at as strikingly beautiful. Most of the time women that get looking, and I think you fall in that category, especially when you wanaendanga kwa mafootballers. So I paid attention to your teeth. My God, they are jagged edge. Meno zako zinakaa kama randa ya kukata nayo mbao. Hiyo randa yenye mnakata nayo mbao huko kwa Don Palace. So maybe Rachel, you need to fix your teeth. Ambia huyo mtu akupatie pesa utengeneze meno zako, sawa sawa. Ile kitu ingine tena unafaa you have dark armpits. Your armpits are black and dark. Most of the times wenye wanakuanga hivyo ni wale wasichana wenye wakikuwa nyumbani. Unajua when you grow up in the village hauogi vizuri because hauna access to sabuni. Unajua huko nyumbani, especially kama umegrow up kwa poverty, kwa umaskini, unajua watu wa maskini walikuanga wanaoga bila sabuni most of the time because kupanda hata sabuni ya hii ya kipande ilikuanga ngumu sana. So unaelewa, unasikia? So makwapa zako ni black and I think maybe you need to pay attention to that. Uanze kuangalia, ambia hao mwanaume ambao wanakutomba waache kukutombea shilingi kidogo kidogo, 3000, 4000, 5000, wakupatie pesa at least upake kwapa zako ziwache kukua black. Sawa? Ulikuwa umeni body shame, so mi na respond tu kwako. Unasikia? Mimi sikuchokozi, I'm responding to you. Kitu ingine uliongelelea mashavu yangu. Rachel, umeona uso yako, hairline yako inaanza kwa mkundu yako. Badala ya nywele yako ianze kwa forehead yako imeanza kwa mkundu huku kwa mgongo. Nywele yako imeanza kwa mgongo instead of it starting on your forehead. I don't know why. I don't know what happened or what problems that your anatomy encountered when you're being created. Again, poverty is the problem. It must be the foods that your parents were consuming that made them give birth to an obnoxious faced child. So again, poverty is always the enemy. So uso yako inakaanga kama box. It's faced like a box and then your hairline begins in your back. I think you need to pay attention to that. Kama unaweza. Unaelewa? Then nikaangalia macho zako, gosh. Nikaangalia macho zako, gosh. Ulikuwa unafaa kuzaliwa bila macho, alafu anatomy yako ikakumbuka, oh my God, this is supposed to be a human being. Alafu banta mbili hapo kwa uso ndogo ndogo zikapia tu just like that. Unaona? So like your eyes are way smaller than the size of your face. They look like they are floating weirdly. Even yani kukuangalia is so difficult. Hata ujaribu kuzifungua zikuwe kubwa, they just don't make sense. You know, they are just looking absurd and awkward kwa face yako. Nikaangalia tena pole pole, nikaangalia mdomo. What happened to your lips? Kwani ukiwa mdomo ikachoma lips zako? Because look like a big chunk of your lips were taken away. They don't look like a black woman's lips. As black women wanakuanga na lips that are full and are good. Unaona? So I'm just paying attention. Ulikuwa umeni body shame, so mi nakujibu vile ulikuwa umeni body shame. Anyway, nikaangalia tena kidogo kidogo nikiwa nimepoa tu, nikaangalia, nikafika kwa mguu. Jesus. Oh my God. Nafaa kuzaliwa bila mguu because the way unakaa is out of place. Injustice. Your legs ni kama za praying mantis. Yani even your own body cannot hold on to your legs.
Maybe you might need to lose some weight ndio miguu zako zikae ni kama zinaweza kubeba hiyo mwili yako. Yeah, you body shamed me. So I'm teaching you how to body shame when I'm responding to you. Na mtu asikuja kuniambia eti nisifanye hivyo. No, mimi nina said. Sawa. So when you talk about surgeries and you talk about my surgery, maybe you need to start paying attention to your body so that you can fix it. And oh my, oh my, I know that you have been a slave for more than 5 years. Ulifanya kazi ya bure ya kupanguza mavi usiku na mchana na kuombaomba pesa kwa TikTok. Najua mgongo ilivunjika ikashikana. In fact, wewe yako kwa chiropractor haitasaidika. Mgongo inahitaji maombi, therapy, kama tano zinafaa kusimama kwa mgongo yako ndio inyooke. Ulifanya kazi ya slavery miaka 5 ndio mgongo inyooke. Pengine mapunda kama 5 zikisimama kwa mgongo yako itanyooka. Sawa? So unafaa kufix mgongo yako. Take care of your back. Sawa sawa. Maybe another thing una oh, nime gai, gai, gai. Wanawake Wajaluo wakipewa matako ulikuwa wapi? Wanawake Wajaluo wakipatiwa matako ulikuwa marked absent jameni? Juu sijaona ukivaa nguo ni kama pegs imevalishwa nguo yawa. Unakaa kama ni pegs. Mtu akikuona umevaa nguo ni kama pegs imevaa nguo. Peg hivi. Like simply, I don't know how to differentiate kama ni mwanamke. In fact, the only time najuanga we ni mwanamke ni kama nimeangalia mbele nikaona ni kama umevaa bra na kuna sasa sijui, niko confused. Sijui kama I don't understand. Maumbile hapo, Haufai kubody shame mtu, unafaa kujiangalia kabisa kabisa before ni body shame. Anyway, wacha turudi hapa kwa maombolezi, kwa sababu umeamua turudi tukaomboleze mabwana, umeamua unipeleke tuende tukaomboleze, ndio? Madam, ulikuwa bibi, ulikuwa mke mwenza. Hey, ati unaniambia mimi Diana niende nitafute kaburi ya bwanangu? Chekesha. Wewe mwenye hata bwanako hakuwa na pali pa kuzikwa, amezikwa kwa boma ya mamake. Bwana yako amezikwa kwa boma ya mama yake kwa sababu ya umaskini. Hakunanga kitu nachukia kama maskini akijaribu kunichamba. Maskini mwenye sanduku ya bwana, nguo ya bwana mpaka suruali yenye bwanako alizikwa nayo ni TikTokers walinunua. Kila kitu. Mshamba maridadi alishtuliwa na hela mpaka ile siku ambayo kuja kutupostia gari ya white yenye itabeba maiti ya bwana. Mjinga. Hai? Ati we pia unakuja kuongelea ati I buried my husband. Nilizika bwanangu. Mshamba, mjinga. Unafikiria ati kuzika bwana ni achievement? Ngojeni ni change. Haya. Okay, I think that's much better. Yeah, nasikia TikTok inaleta shida kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya hiyo black screen.
Sawa, hebu mtap tap, mtap tap. Mtap tap, mtap tap. Tap tap, mtap tap. Haya, tulikuwa wapi? Tunaingia sasa kwa manini. Tuacha tuingie sasa kwa nini? Mazishi kwanza. Tumemalizana sasa. Mimi niko hapa na nilikuwa na respond kwa nani? Ati Diana, wewe naweza kukupea mimba, ujinga hii. Haya, wacha nirudi kwa the main. I'm responding pole pole. Matako tulisema ni peg sana matako. Afix matako kama anawezekana watu wa TikTok wamsaidie. Yaani kibogoyo anatusi kibogoyo mwenzake. Mimi afadhali ninaekanga plastic. Hizi ni plastic. And I'm getting ready to take care of myself tafadhali. Na hakuna siku nitakuja kuambia watu wa TikTok wanichangie pesa. Alafu unasema ati mimi ni online widow. Na wewe ndio the description ya online widow. Wewe kwanza ulikuwa mpaka online wife. Online wife juu unanyonga na wanaume online, unaomba wanaume na wanawake online, chakula unaomba online, madawa za bwana online, kila kitu online. So wewe ndio online wife and online widow, ni wewe, sio mimi. Sawa? So tunaenda hivyo vile tunaenda. Unaona, me I'm just responding to you because I need to respond to you. Tumeelewana. Na mi nataka ufungue live unirespondie. Nitakuwa na wewe. Nimekuambia nini kinyongi widow, niko na wewe mpaka ile saa yenye tutapata sanduku nini kaburi ya bwanangu. Na utaniambia pali hiyo kaburi iko. Because wewe ndio umejua haipatikani. So niko na wewe mpaka ile siku yenye tutapata ile kaburi ya bwanangu. Na nimekuambia mimi niko na wewe. Juu umedeclare ya kwamba kaburi ya bwana yangu imepotea. Sasa wewe niko na wewe mpaka ile siku tutapata kaburi ya bwanangu. Na wacha nikuambie kinyongi widow, ninaita bwanako Otuoma atoke huko chini na wheelchair. Bwanako atatoka makaburini na wheelchair akuje anisaidie nitafute bwanangu. Juu mkufi ndiye anatafuta mkufi mwenzake. Mkufi ndiye ataweza kutafuta mkufi mwenzake, nimekuambia. So nitatoa Otuoma na wheelchair, nimkimbize usiku na wheelchair akitoka hapo kwa sanduku, akuje na aende akatafute mkufi mwenzake. Sawa? Hivyo ndo vile itakuwa. Si umeamua kufanya nini? Nini ya wakufi? That is how it's going to be. Adhi golo chuori e lo. Chuori motuoma. Agole lo mondo bi. Okonya manyo chuora kumoike. Donge iwacho ni chuora olal onge kumo nitiere. Koro wadhi manyo dichuo gi chuori nikech ng'ama otho ema manyo ng'ama otho wadgi. Hivyo ndo vile itakuwa. Yule ambaye amefariki atatafuta mkufi mwenzake. Hivyo ndo vile itakuwa. So nitatoa bwanako chini kwa mchanga. Agolo chuori e lo mondo bi. Huyo kiwete wako, kilema wako ninamtoa huko chini kwa mchanga, nimekuambia. Mimi mwenyewe ninamuita akuje. Akuje aende akatume salamu kwa mume wangu pale wafu wako, ili akuje tuende tukatafute kaburi ya bwanangu. Kwa sababu ulikuwa umetoa wito. Ulitoa wito in public. Ulitoa wito ukasema kaburi ya mume wangu imepotea kwa sababu wewe ndio ulikuwa umemzika, si ndio? Si ulizika bwana yangu? Recho, ulizika bwanangu. Ise iko chwario, ulizika bwanangu na ukajua pali kaburi yake iko na umejua kaburi imepotea, si ndio? Kwa hivyo sasa ni wewe ndio utatoa bwana yangu, utamleta. Ile siku itacho nitakuacha ni siku yenye bwanangu kaburi yake itakuwa imepatikana. Na ni bwanako ninamfukua. Agolo rangondi no elo. Ati we pia unatusi mume wangu.
Wewe mwenye umezika mabwana wawili unatusi mume wangu, nitatoa bwanako wa kwanza na wa pili niwalete. Tunataka kufanya search ya kaburi ya bwanangu tukiwa na wewe Rachel. Niko na wewe. Adhi ywayo pudhino, adhi ywayo pudhino kowuok e lowo gi gik moko te man go. Nitatoa huyo kilema wako huko chini. Si ulitusi mume wangu? Kasema ni takataka. Huyo kilema wako ndio nitamvuruta na wheelchair, atatoka huko chini. Mpaka atatokea aende akatafute mkufi mwenzake. Hivyo ndo vile tutafanya. Na nitakuwa naita Otuoma kwa hii live kila siku, na nitaweka picha zake kila siku. Nitakuwa naita Otuoma na naweka sanduku ya Otuoma hapa, naweka kila kitu hapa every day. Nitakuwa ninakuja hapa nikiita Otuoma atoke kwa kaburi. Kwa sababu umeamua kufungua vita na mimi, vita ya wafu, nitakuwa ninaleta hapa. I will be reminding you every day what it means to lose a husband. Every day. I will remind you every day. Nitakuwa naleta sanduku ya Otuoma hapa, ninaleta kila kitu ya ibada yake ya wafu kila siku nikimuita. Every day. Na nitakuwa ninamuita aende, nikimtumia ujumbe akalete mume wangu pali yuko, atuoneshe pali amezikwa, juu inakaa Rachel Otuoma anajua pali matanga ya bwanangu iko. Hivyo ndo vile itakuwa. Na ujue kwa sababu ile kitu moja inatupelekanga kwa wanaume ni nini? Ni kuma. Nitakuwa napiga kuma yangu nikiambia Otuoma akuje. Mimi vizazi vyangu vinajua mimi nikiitana watu wetu na watu wa kwetu, nikiwaita wakuje wanifanyie kazi yangu, ninapiga kuma yangu. Kwa hivyo nitapiga kuma nikiita Otuoma na torch akuje, tutafute bwana yangu. Nikiwa uchi nilivyozaliwa, nitakuwa naita bwana yako akuje, twende tukafanye search ya kaburi ya bwanangu. Sawa? Kila siku nitakuwa naweka picha za bwana yako hapa na masanduku, picha ya sanduku yake nitakuwa naweka hapa. I can assure you that. Mimi ati uguze mume wangu, ati unitusi, ati uniambie niende nikatafute kaburi ya bwanangu. Kwa hivyo sasa tufanye hiyo kazi vizuri vile inafaa. Nitakuwa na kukumbusha kwa sababu wewe umeona ya kwamba you are the better widow, you are the person that is grieving better than Diana Ross. That you are the one who has the right to mourn. You are the one who knows how to choose who is a widow and who is not a widow. You are the one who knows how to express your pain about loss. Ati ulifundishwa hapo huko na watu wa kwenu wenye ni maskini hohehahe, ati kwenda kukaa karibu na bwana kwa matanga ndio inaonyesha ya kwamba we ni widow. My dear, mimi sasa kwa vile niko kwa category ya wewe ndio una mark register za watu wa nini? Widows. Kinyongi widow, kwa sababu una mark register za widows, my friend, I want to be marked there. Nataka nikuwe marked present kwa hiyo register na wewe. Juu wewe ndio una set standards ya widows. Si ndio? Wewe ndio unaambia watu kama ni wajane ama si wajane. Na kazi yako hapa online tangu hata nikujue mimi najua I've always known you as a beggar, that is all. Lakini sasa umeamua kuchukua another task ya kuchoose who is a legitimate widow and who is not a legitimate widow. Wewe ndio unajua mwenye ni widow na mwenye si widow. Ati uko mpaka na guts ya kuniita online widow. Na wewe ndio kila kitu yako. Everything, even your identity. Iwe ni breakfast, TikTok. Lunch, TikTok. Bed sheets zenye unalalia TikTok. Kitanda yenye unalalia, unalalia na wanaume wenye wanakutomba bwana akiwa amekaa hapo kwa kiti ni TikTok.
Ati wewe pia unaniita online widow. Kila kitu yako ni online. Pads mpaka masuruali zako ni online. Usipopiga tap tap hakuna mtu. Mpaka nyumba yenye ulijengewa ni online. Ati wewe pia unaniambia ati online widow. Hata mavi yenye unapanguza matako yako wewe, hata mavi ingekaa kwa matako yako kama sio TikTokers. To think that this woman, mimi mwenyewe ndio nilimobilize akachangiwa pesa, alafu anakuja kunitusi. Kwa sababu gani? Juu nilikuja akakuja baadaye kujaribu kuchukua pesa kwetu, ati tumchangie tena pesa ya catering separate, anatuletea budget tukiwa na JB. Na nikamwambia JB, he, tupatie huyu mwanamke pesa tena. Na kumbe huku akiwa na sisi anajifanya eti anatuongelesha kwa simu, lakini huku nje she's playing a pictures to please the other people, ndio aonekane ni kama haongei na sisi. Kumbe she was pleasing ile group yake ile ingine yenye namwambia anakuja Amerika. Kumbe sisi ndio wajinga. Akakuja akatuletea budget ya 700,000 ati tumpatie tena catering. Mimi na JB tuko hapo, nikaambia JB ngoja kidogo. Before hata tumalize, ashaenda huko nyuma ya scenes akatengeneza poster ingine. Anatuambia tumfanyie mchango kwa platform yetu. Ati anataka separate mchango. Ati tusifanye mchango ya jumla. Tunamwambia kwa nini hutaki mchango ifanywe pamoja? Hata kama tuongei na watu wengine, tungekuja tu tunatoa pesa zetu na tunatoka. Alikuwa anataka tufanye mchango kwa platform yetu separate. Akaenda akachukua time akatengeneza mpaka posta yake. Akatuletea posta. Ati tumchangishie. Nikamwambia JB hapo, Hapa kuwa very careful, kuwa rada. Kuwa rada. Huyu kuwa rada. Ndio juzi tumemchangia pesa na hata hakutuambia asante. Eti anajifanya eti alikuwa amechoka sana hawezi kutuongelesha, eti Bansi ndiye anatuambia thank you kwa live. Na tumemchangia 710,000. Ati amechoka anaomboleza Otuoma. Na hiyo hiyo nyumba penye kulikuwa na matanga ndio ulikuwa unaleta mwanaume na kutombea na hata bwana hakuwa amezikwa. Nikati biro niimbe kori wuok ni dwa biro chaya. Ati unapanda platform unanifungulia live na sikuwa nimekukosea. Ati unaambia watu eti nilijileta kwako. Mimi najiletanga kwa maskini. Nilikuwa najileta kwako nipate nini? We mwenye unanunuliwa mpaka suruali na TikTokers. Najileta kwako kufanya nini? Ati unaambia watu ni ati ulijileta, ati nikaona snake eyes. Snake eyes ya nini? Maskini anajuanga snake eyes. Beggars don't know nothing. Beggars don't have the capacity to know anything. Beggars are vulnerable. Beggars have no voice. They are useless. Unaona nini na una chochote? Ati nilikuona, nikakuona vile unaona, wewe utaona nini? Maskini ana time ya kuona ama ni tumbo ndiye anaangalia kama chakula itakuwa na kitu. Utaona nani wewe? Halafu ati sikutaki. Kwani unafikiria mimi ni wa Don Palace ama Agungo ama Mark mwenye mnatombana naye ndio unaniambia unitaki? Kwani nilikuwa nataka kukutomba mimi? Ati unanipigia kifua ati come to my house, come to my house, a house yenye sisi ndio tumelipia takataka hii. Ati come to my house. Why should I come to your house? A house that we paid for.
Ati come to my house, come beat me in my what do you know about a house? Takataka hii. Which house? Have you ever worked for anything? Umewahi kufanya church kazi yoyote ndio unaweza kuongelelea mtu eti kuna house? Which house? Niko na wewe. Niko na wewe. Yani niko na wewe. By the time I'm done with you, tutakuwa tumepata kaburi ya bwanangu. Umesikia? Niko na wewe. Hati siku hizi ati wewe pia unanifungulia live. Ati unaambia watu nilikuwa nakupigia. Nakupigia nikutafutia nini? Maskini anapigiwanga simu. Mimi nikupigie nikutafutia nini? Ati uliza hata Bansi. Ama nyokuo miango. Kama ile time mtoto, story ya mtoto ilikuja, nikakwambia vizuri ya kwamba wacha kuchukua huyu mtoto eti unampeleka kwa kanisa na ujui hautasimama na mtoto mpaka wakati babake atakuwa amezikwa. I told you. Na nikamwambia vizuri. Ngoja ni mute mjinga mwingine hapa. Mwende, enda ukavurute makende ya babako umbwa hii. Acha nikublock takataka. Najua nilikuwa nashangaa huyu mwanamke. Why does she talk? Anaongea hivi kwa nini? He? Kumbe ile siku tulikuwa tumekataa, nilimwambia vizuri wacha kushika huyo mtoto eti wa Otuoma eti unamshika kwa kanisa alafu unamwachilia hapo kwa kanisa because hiyo itakuwa ni kama unamtumia. Achi, unasema niache kutusiana. Beba patipati zako haraka uende Achi. Takataka hii. Beba patipati haraka. Takataka. Ulikuwa umechukua mtoto unapeleka kwa kanisa. Ati unaenda pale unaonesha vile unalia na mtoto. You are the same person mwenye ulikuwa unakuja kwa inbox ukikuja kutualert eti kina Mwakio wamefungua live ati wanachangishia mtoto nini? School fees. Yaani uko na roho chafu mpaka hata mtoto asichangiwe school fees. Roho red. Mimi nilikuambia vizuri, don't hold this child kama unajua hautasimama na yeye mpaka mwisho. Mbata daily time tulikuwa tumechanga pesa, nikakwambia umepata pesa, chukua pesa pelekea mother in law. Hata kama mother in law hajafurahi, hana furaha na wewe, chukua pesa zingine umpelekee. Nilimwambia. But haezi kuja hapa kusema nilikuwa nashangaa huyu mwanamke kwani akwaje? Ati unaambia watu nilikuwa na kuadvise. Kwani wewe ni mtoto wangu? Mamako hakuwa na kuadvise? Alafu unakuja kwa platform kunibully, ati unajaribu kunibully mimi na kutaja jina ya mume wangu. Mimi niko na watoto Recho, I have children to protect. And because what you did is touched on my family, sitakuacha. Ati unamuona vile tulikataa asichukue nini, hatumpatii pesa ya catering na hatumpatii pesa ya tulikataa mchango kwa platform yetu. And hiyo ndio siku akaruka kwa kina Sakina. Akaruka kwa kina Sakina kutoka huko sasa ati ndio Karo malaya mwenzake ati ndiye anakuja sasa kutupatia ujumbe. Ati nyanya said, nyofo nyofo was Kopia said that sijui did not ask anyone to defend her. Taka taka. You didn't ask anyone to defend you, but you are coming to our inboxes. Ulikuwa unakuja kwa inbox zetu kwa nini? Ukifanya nini? Ulikuwa unafanya nini kwa inbox yetu? Hala?
Niko na wewe. Ankodi nyakatumu. Niko na wewe mpaka mwisho, na nimesema natoa kilema wako kwa sanduku, atatoka. Vile tutatafuta kikaburi ya bwana yangu, mimi nimejua pale ya bwanako yuko, tunamtoa. Tutatoa huyo kilema wako, atatoka na wheelchair, atatembea anisaidie kutafuta bwana yangu. Hivyo ndo vile itakuwa. Huwezi ukanikosea heshima na nikuache. Tutakoseana heshima vile inafaa kuwa. Wewe ndio ulinianzisha. We shall do this together, all of us. What you started, you must finish. Ni be in gi chir ni biro kuodo na dingi. He? Na nimekuambia niko na wewe. Niko na wewe. Ukifungua tu platform hivi, ati unauza, mimi niko na wewe. Hakuna kitu utauza, hakuna biashara utafanya. Niko na wewe, nakujia biashara, nakujia kila kitu, nakujia wazazi, nakujia everything, mandugu zako na kila kitu yenu, kila kitu mpaka mzazi, kila kitu. Hata mpaka mende kwa nyumba yako. I'm coming for you. Anytime nisikia hata nione uko live mahali, natuma watu wangu wanakufuata. You will have no peace until I find grave ya bwana yangu. Ile siku nitapata kaburi ya bwanangu ndio utakuwa na peace. Na kwa sababu sikuwa nimekukosea, ulinianzia uchokozi for nothing. I did not wrong you any day. I didn't do anything wrong to you. Sikukukosea heshima popote. I kept quiet ukiwa unanikosea heshima kila wakati. Every time ulikuwa unanikosea heshima, ulikuwa ninanyamaza kama mjinga. Ati anaenda USA. Utaona USA kwa view sasa Rachel, nimekuambia, na hata ukanyaga USA niko na wewe mpaka kwa mkundu yako. I am with you. I'm going for everything. Everything. Nikakuja kama mjinga na kuambia ujaribu uachane na kelele, nikakwambia basi Rachel nisamee tuachane nayo. Haukuwa unanielewa. Bado ukazidi kunisokota. Unazidi kunisokota. Ati wewe pia unaongelea bwana za watu. Wewe pali mabwana wanaongelelea hufai kuongea, unafaa kunyamaza because wewe ulikuwa una bwana. Ulikuwa na pumpkin. Ni pumpkin ulikuwa unabeba kwa wheelchair ukitembea nayo. Yes, nitakudhalilishia bwana vile ulidhalilisha wangu. Ulikuwa na pumpkin, pumpkin ilikuwa inatoa maji. Yes, ulikuwa unatembea na pumpkin kila mahali. Ati unaita bwanangu takataka. Tumelisha pumpkin, tumepatia pumpkin manguo, pumpkin hata manguo hakukuwa nayo. Pumpkin ilikuwa inavalishwa na watu wa TikTok. You are a very wicked woman. Very wicked woman that made me, yani mimi bwana yangu, obituary ya bwanangu ililetwa kwa TikTok kwa sababu ya Rachel Otuoma.
Watoto wangu walikuja kuchambwa kwa TikTok kwa sababu ya Rachel Otuoma. And then you come, you have the audacity to climb a platform kusema ati wewe hukuniambia ni kudefend. Ati huku tuuliza pesa. Kama huko unataka pesa, si unge block line yako? Kama huko unataka pesa, ulikuwa unakuja kuomba 700,000 ya catering kwa nini? Kama huko unataka pesa, kwa nini ulikuwa umetutengenezea poster ya kuchangisha pesa? Hapa nje unajifanya eti you don't care about us, but uko kwa inbox uko hapo kila saa. Niko na wewe mimi. Na mimi sina jina my dear. Sina jina, niko na mdomo hiyo tu. So wewe vile ulisema hii ni nyaka bondo tek totar ana nyako soko pong'o bur nyako mawuok kuma ji nothoga nene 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 awuok ni e bur achung' ni tir gi ter chuma. An kodi. Niko na wewe Rachel Otuoma, kati yangu na wewe, na nimekuambia the only day you will know peace ni kama nimeingia kwa sanduku. I'm dedicating my time. Niko na wewe. Yawa. Ati mimi nilizika bwana wapi? Eh? Kwa nyumba ya semi permanent. Kwa boma ya mama yake. Manyumba za semi permanent zilikuwa zimejaa pale. Mwanamke ana akili, anatumia milioni 3 kuzika mwanaume alafu anarudi tena kuomba watu pesa online ya kulipa rent. Mjinga. Badala ya kutumia pesa ya mchango na uakili. Mwanaume ashakufa, ashakufa. Ati uko hapo unachukua pesa ya mchango ati unatumia yote unamwaga kwa matanga. Mjinga, huna akili. Ati ndio ukuje upigie watu kwa kifua ati umezika mwanaume ukaweka simiti, ukaweka tiles kwa nini? Ati tiles kwa kaburi. Na kaburi imeenda bwana. Mtu ameshaenda. You can't do nothing. Watu wenye wako na hela ndio wanazika mabwana na hela mingi hivyo. Watu kama sisi, na we don't get affected. Sasa we ni maskini alafu unazika mtu na 3.2 million alafu unarudi kuomba watu pesa ya pads kwa ya Nyasaye uona. Yawa. Yawa. Maskini hana haki ya kuzika mwanaume na pesa mingi. Wacha tu niwaambie. Eh? Ati oh, haiko, nimezika bwana. Umezika bwana na alafu unarudi kuomba watu pesa online. Watu ambao wanazika mabwana na hela ni watu ambao wako na hela. Wewe hauna hiyo hela. Ati unakuja kubragia watu vile umezika bwana na umezika bwana na pesa ya michango. Pesa za watu singekuwa yako. Ati I conducted the most expensive burial. Ah ah. Masikini. You made the most foolish decision. You didn't even look at your future. Mimi naye nimekwambia pesa zangu utarudisha. I can assure you that. Na ninataka kukuhangaisha mpaka utarudisha pesa zangu. Hapo ndio nataka kujua nguvu zako sasa.
Most expensive burial for a poor man who has no house. Most expensive burial for a man that for even yeye akule tu ilikuwa lazima uombe kwa TikTok. Ati umezika bwana na 3 million na bwana hakukuwa hata na pesa ya chakula ndio uombe. Befitting burial, befitting burial as for people who have money, my friend. Kate, babako ndiye aliniambia nitume vile alishamaliza kunitomba, wacha niko block. Takataka. Ati sikuambia mnipatie pesa. Ati sikuwaulizia mnipatie pesa. Kama hukutaka pesa ulichukua kwa nini? Ulichukua kwa nini pesa kama hukutaka? Sio kiburi ungeweka hata useme hutaki hiyo pesa basi. Eh? Moderator, block hao watu wenye wanaandika grab. Anan Kodi. Na ni mimi nafungua live 1 hour. 1 hour yangu ndio hiyo imeisha. Rachel Otuoma, niko na wewe. Nitakuwa naleta sanduku ya bwana yako hapa. Nitakuwa nakuja hapa na nafanya maombelezi ya bwana yako afresh. Juu uliamua kuleta bwanangu kwa TikTok tena, mimi nitaleta bwanako tena hapa kwa TikTok. Tutaanza mazishi ya bwanako afresh. Tutakuwa tunamzika afresh every day. Saa yoyote yenye nimefikiria nitakuwa nafungua platform, alafu tunaanza kufanya mazishi ya pumpkin. Tutakuwa tunafanya ibada ya wafu ya pumpkin vile tunataka. Sawa. Anytime I think about it, tunafungua ibada ya wafu ya pumpkin. Tunatoa pumpkin na wheelchair akikuja. Hivyo ndo vile tutakuwa tunafanya. That same pain you inflicted on me, I'm giving it to you for eternity. That's how we are going to be operating. Takuwa naleta sanduku yake hapa, nitakuwa namuombeleza tena, nafungua vizuri mawimbo za kuomboleza nikipiga nduru, na ninamuita aende akanisaidie kutafuta kaburi ya bwanangu, kwa sababu mkufi ndiye atatafuta mkufi mwenzake. Akishapata kaburi ya bwana yangu Rachel, nitakuacha. That's the only time you'll have peace. Hapo tu. Hapo na hivyo ndo vile tutaoperate, hakuna mchezo ingine. We are going to do that. Yeah, mkufi kwa mkufi. Kufi ataita mkufi mwenzake. Hautanikosea heshima, my friend. Ukinikosea heshima tunaenda hivyo na vile itakuwa. Hati umefanya mpaka watoto wangu wanashangaa baba yao ameletwa tena kwa TikTok. Ati Omera. Ei, ai. Ei. Ai. Haya. Hii ni dedication kwa kaburi yenye imepotea, yenye ya bwana yangu yenye imepotea, yenye Rachel aligundua yenye imepotea. Ma mar liel nikech Rachel mofwenyo ni liend jaoda olal. So na dedicate hii kwa, wacha ni TikTok go down, wacha ni kublock. Hii ni dedication ya kwani ni Wajaluo wanajua hii wimbo inamaanisha nini. So hii ndio dedication ya mkufi kaburi ambayo imenini. Wacha ni block my joy.
Ati ametoka ku advertise. Ati sema tu ametoka ku advertise. Ati nasikia wivu juu Rachel ametoka ku advertise maviti yenye imetengenezwa na mafuzi ya elephant takataka. Ametoka ku advertise viti ya 10,000. 10, 20, 30,000. Gosh. Are you normal? Mjinga. Haya.
Want to take your fourth graders' writing level from grade 1 to grade 4 in just 60 days? Just do this one thing.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm going to see you on my next video. Bye.